Sana mwenyekiti kwa kupata fursa hii kujibu swali moja ambalo limeulizwa na mwenyekiti wa mtaa wa Mkuti. Unajua Mkuti ndo ni kama kwangu mimi naita model block, yaani ni kitalu cha muhimu sana kwa kukusanyia kodi. Nimeona nyie mmeita ni kata ya mkakati, ndio makusanyo yako pale. Aliuliza kwamba hapo miezi michache iliyopita huko nyuma, wafanyabiashara, kulikuwa kuna spidi kubwa sana ya wafanyabiashara kufunga maduka na kufunga biashara kwa sababu ya kukadiriwa kodi kubwa. Nashukuru sana kwa swali hilo ndugu mwenyekiti wa mtaa wa Mkuti. Nilipofika hapa nikitokea Mbinga, nilifika mwezi wa 5 kama nilivyoeleza. Nilikutana, jambo la kwanza nitaka nikutane na TCCIA, lakini akaniwahi mwenyekiti wa wafanyabiashara Mr. Mwita. Tukajadiliana, akanieleza changamoto za wafanyabiashara na jumuiya ya wafanyabiashara iliwahi kupita hapa, wakawa na list ya changamoto. Tukaitisha kikao mwezi wa 5. Kwanza kabla ya kuitisha kikao, nilifanya sample ya wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo kwa uwezo wa wilaya yetu. Nilipita kwa moja moja kujua changamoto zake. Mmoja mmoja alinieleza, tukakaa, na nilikutana na mmoja mkubwa tu yuko pale kwenye barabara kuu tu pale. Alisema alitaka kuhama kabisa, ahamishe biashara iende faini mkoa mwingine, hata kama iko huko. Ana uhuru wa kufanya hivyo, lakini nilimshauri akakubali. Tukajibu zile kero vizuri sana, tukaelewana na wafanyabiashara. Unajua mkurugenzi, nafikiri wewe kwako kila taasisi ina vision, ina mission, kila taasisi. Na sisi TRA tuna vision, tuna mission. Yaani vision ni maono, mission ni dhamira. Sawa? Sasa vision au maono yetu sisi TRA kama mamlaka ni kuwa taasisi ya kodi inayoaminika. Maanake kwa Kiingereza tunasema a trusted revenue administration for social economic development. Yaani ni taasisi ya kodi inayoaminika. Na mission yetu ni kuhakikisha swala la kulipa kodi linakuwa rahisi, mlipa kodi linakuwa rahisi tu kwa namna yoyote kwa mlipa kodi. Ndio dhamira yetu. Sawa? Kwa hiyo mimi lengo la kikao kile, na nilipiga kampeni kwa wafanyabiashara waje. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha wajue, yani kujenga imani na walipa kodi, wawe na imani na mimi. In fact tuliwajenga vizuri, tukakaa nao vizuri sana. Na ndio maana asubuhi nimeanza kwa kueleza haki za mlipa kodi. Inawezekana hao waliofunga hawa walikuwa bado hawajazijua haki zao, si ndio? Kwa sababu kupata elimu ni haki yake, sawa? Vile vile ana haki ya kupinga kodi aliyokadiriwa kama hajaridhika. Tena ana haki ya kupinga maamuzi yoyote ya TRA kama hajaridhika, sawa? Tena sasa hivi imekuwa nzuri zaidi, kwa sababu kupinga unaweza ukaenda kwa manager. Kwa mfano mimi ni manager wa wilaya, unaweza kaja moja kwa moja kwangu kupinga, sawa jamani? Unaipinga kodi kwamba hii kodi kubwa, una uhuru, sawa? Lakini kama mimi sijakusikiliza, sasa hivi imeanzishwa kitengo kingine kinaitwa Tax Ombudsman. Hicho kitengo hakiko hapa, kiko Dodoma. Lakini hicho kitengo kazi yake ni kusikiliza, ni msuluhishi wa masuala ya kikodi. Kabla hujaenda kwenye mahakama za kikodi. Kuna mahakama za kikodi zinaitwa, tunaita TRA, TRAT ziko huko, ambazo kwa wafanyabiashara wadogo zitakuwa ngumu. Kwa hao wadogo sana sana msuluhishi ni mimi manager. Nina uwezo wa kusuluhisha hizo kesi kwa kiasi kikubwa sana. Mimi kama manager siamini kama kuna kesi inaweza ikanishinda. Sawa jamani? Yaani siamini. Kwa hiyo mwenyekiti wa Mkuti, nimewaahidi kabisa kwamba matatizo yenu ya kodi na ahidi yote kuyatatua. Na mengine, kuna mengine yalikuwa ya kisera, mengine ya kisheria, mengine ya kimuundo. Sasa yale ya kisheria, kisera, nafikiri ndio mmeona maazimio 15 yale yalikuwa ya kitaifa, si ndio bwana? Maana huwezi kuniambia VAT bwana, mimi nataka iwe bilioni. Sasa hilo ni sheria na sera, si ndio jamani?
Si mmeona wamependekeza pale kwenye maazimio yale, walikuwa wanataka wengine iwe milioni 500, wengine waanzie bilioni 1, lakini maazimio 15, ndio maana azimio la 13 katika maazimio 15 yale iliyokaa serikali pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara lilisema mawaziri wote wanaohusika na sekta ya biashara wakutane, ambao ni waziri wa fedha, waziri wa biashara, viwanda na biashara, na waziri wa uwekezaji, na mwingine kama atatokea anahusika na hiyo. Sawa jamani? Wakae wayasikilize haya matatizo yenu yote. Tunaelewana eh? Kwa sababu unajua sheria hizi zipo. Yani sisi taasisi tunatekeleza sheria, taratibu na kanuni. Unaweza kushangaa wewe kodi umekuja pale, sheria, taratibu na kanuni imekuweka pale. Lakini jamani, na sisi tuna hekima. Sawa jamani? Hizi kazi zina sheria lakini kuna hekima. Wakati fulani inabidi nivae viatu vyako, au sio bwana? Duka naliona kabisa hili la anatakiwa alipe hivi, lakini nakupa milioni 10 ambao ni mtaji wako. Wakati fulani ni hekima. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wa Mkuti, naomba kesho tuonane, sawa? Nizijue hizo biashara zilizofunga, tukazifungue kama hao watu wapo, sawa? Kama wanadaiwa madeni waje, tutaweka namna bora ya mkataba bora mzuri kabisa kwa uwezo wake kabisa, atalipa kidogo kidogo, sawa jamani? Ila kuna mtindo wa kufunga, mwenyekiti, unaweza usijue. Anaweza mtu akaja akasema nafunga kwa sababu si kuna deni, anaacha, anafungua duka hilo hilo kwa jina la mke wake, ipo ndani, au la mtoto wake, ipo ndani, sawa? Hizo loophole. Kuna nyingine ilitokea mwaka jana, sheria ilipopita mwaka jana, wale wa usafirishaji iliweka mwenye kibasi au sio kinini gari za abiria yenye siti, kama mnafahamu, mwenye siti zinazoanzia siti fulani mpaka 25 ilikuwa 500,000, sawa? Tano laki, kuanzia siti 26 ikaenda milioni 1,100,000. Unajua walichofanya? Walienda kwa mafundi wakang'oa wenye siti 26. Sasa anatafuta alipe milioni kwa 26 au siti 25 alipe 500,000. Wakaenda wakang'oa siti moja, akaenda polisi wakakague gari yake siti 25, anakuja jamani, mimi nibadilisheni kadi gari yangu siti 25, lengo alipe hiyo. Lakini tuliwaambia wabunge, mimi kwa mfano nilipokuwa Mbinga nilikaa na mbunge wangu sana kwamba mbunge, tuliangalia hili linasumbua wananchi hata ukienda huko. Alafu tulipeleka na maoni yetu huko, nafikiri wameyasikiliza. Ndio maana sasa hivi siti zimeenda mbele mpaka karibu 30 huko. Kwa hiyo hamna mtu kung'oa siti, sawa? Maoni yenu tunaomba mtuletee, sawa? Kwa sababu sisi ndio tunapeleka maoni kule. Tunaipelekea Wizara ya Fedha. Mimi mkiniletea na mimi napeleka yoyote yale. Wizara ya Fedha iko tayari kubadilisha. Ndio maana hii maazimio 15 yaliyopita hapo ni kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo mimi jamani niko tayari. Naamini hakuna kero yenu itayonishinda, labda iwe sheria unaniambia nibadilishe sheria. Lakini zingine ziko, wewe njoo ofisini kwangu moja kwa moja, usipite hata kwa afisa yoyote. Mimi niko huru na nimemwachia namba. Hii namba naomba mnipigie wakati wowote. Mtu ambaye yuko kwenye kata yako, mtaa wako, mwenye shida anashindwa kuja TRA, wewe hebu mwakilishe wewe. Karibu sana. Na nimesema nimesimama hapa na mwahidi mkuu wa wilaya, yani idara yangu au taasisi yangu ya TRA haitakuwa hata siku moja mchonganishi wa serikali na wananchi. Na nitahakikisha hata nitakaopita kwenye kampeni huko miezi ya 10 sijui wangapi mwaka kesho, mimi maswali ya kwangu yasiwepo hata kidogo. Asanteni sana.